Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, karibu katika mwendelezo wa makala haya kutokea mkoani Geita katika mji mdogo wa Nyarugusu. Ninayekukaribisha mimi ninaitwa Eliesa Kimweri, nikusitwe sote mpaka tamati ya makala haya.
Kutoka katikati ya Tanzania, hapa ndipo yalipo makao makuu ya nchi. Sauti ya matumaini katika anga la usikivu. Tunakutambulisha kwako AWR Tanzania 105.3 FM Dodoma, sauti ya matumaini.
Leo hii tutaangazia mgodi wa Onesmo Mining uliopo katika eneo la Mawe Meru mjini hapo Nyarugusu. Na hapa ninakutana naye Joseph John ambaye yeye ni mtaalamu wa miamba ama wasemavyo wa mombo, mjiolojia. Katika mgodi huu wa Onesmo, yeye atatupitisha katika hatua za utambaaji wa miamba na hatua katika uchimbaji wa duara na jinsi ya kutambua miamba yenye dhahabu, huku akisisitiza kutokuogopa hasara, kwani hizo hutokea na ni jambo la kawaida kwa wachimbaji.
Historia ya mgodi ulianza mwaka 1996, na baada ya hapo kuna wachimbaji baada ya kupata wawekezaji walikuja kuingia, wazungu meremeta walipita maeneo ya jirani, na hatima ya mwisho pale watu walipokuja kutoka, ilifika hatua watu wakaja kukata kilempu na nini, na tukaanzisha uchimbaji. Hasara zipo, maana wakati huo uchimbaji ulikuwa ni zigizaga. Mtu anaanzisha duara lake pembeni shapo, anachimba, akiukoswa mwamba anahamia sehemu nyingine, yani eneo zima liliisha mashimo mashimo. Sasa paka kufikia hatua, na maana moja kwa moja kuja kubahatisha mwamba ni baada ya mmoja tu kufika hatua na kupata mwamba na mwamba kumuelekeza mpaka tunakoelekea, mpaka leo kufika hatua ya kuanza kuzalisha. Kuna wataalamu waliowahi kupita na vipimo vyao, ni vipimo vya kisasa vya madini ambao vinaweza kubaini madini kwamba kuna madini aina gani. Walipita wakawa wamebainisha na kutuelewesha kwamba miamba imepita ukanda huu.
Bwana John anaeleza mafanikio walioyafikia kwa mara ya kwanza katika kuufikia mwamba katika eneo hilo, ambapo baada ya kuchimba kwa futi 27 ndipo walipokutana na mwamba wa kwanza.
Ni kutegemeana na eneo husika kwamba mwamba umeinuka kiasi gani. Maana kuna miamba mingine unaweza kuanzia chini, unaweza kuanzia juu, kuna wengine unaweza kutumia kuanzia futi 10 na. Sasa ni kulingana na eneo lenyewe husika kwamba eneo unalochimba lina mwamba kiasi gani ulioko juu. Hapa kufikia mafanikio ni kutumia tulitumika kama kwenye futi 25 ndio unaupata kuna ule mwamba wa awali unaoanza nao, ndio unaokupeleka paka kule utakakofika, kwa sababu unaposikia kwamba mtu duara lake limefika futi kuanzia hata 150 ni pale anapoenda na uzalishaji, duara ndio linamfikisha kule. Hata kama likikata mwamba ukapotea, ataendelea kufukuzana kulingana na historia aliyoanza nayo huko juu.
Upatikanaji wa madini ya dhahabu unaelezwa kuwa wa kukatisha tamaa, huku baadhi ya madini nayo yakipatikana, japokuwa sio lengo hasa kwa hawa wachimbaji katika mji huu wa Nyarugusu, kwani wao hudili tu na dhahabu.
Process hiyo inafuata, process ya kwanza ni kuchimba sharp. Chimba duara. Baada ya kuchimba ile duara, utaleta miti ambayo ni aina ya matimba, tunaita matimba kwa wachimbaji. Watafunga mpaka utakapofikia hatua ya uzalishaji. Uzalishaji utaupata kidogo kidogo, hutaupata ghafla tu. Utaanza na mapointi, utaanza taratibu, upigaji wa chabu, mwisho wa siku pointi, pointi mpaka kufika kwenye uzalishaji utakaohitaji. Na uzalishaji unaenda kwa hatua kwa hatua. Kuna uzalishaji kupanda na uzalishaji kushuka. Na hii kazi inahitaji mtaji mkubwa. Ukiwa na mtaji wa kulegalega hutaweza kufanikiwa, kwa sababu ni vitu vingi vinavyohitajika vinavyotumia pesa. Process inayofuata pale baada ya uzalishaji wa ule, kuna kutumia vifaa vya kawaida. Inapofikia hatua mwamba unakuwa mgumu, wakati tunatumia vifaa kama compressor unayoiona hii. Compressor unayoiona hii ni kifaa kinachochoronga, yani inachoronga ule mwamba mgumu kwa kutumia jeki, unaunganishwa na compressor na nani zake hizo husika. Sasa baada ya kutoboa yale matundu, anaingia blaster ambaye ameisomea ile kazi. Anafika anapata madawa, anaingia utegaji. Akishamaliza baada ya hapo analipua. Ndio mwamba kuusambaza kama unavyoona hayo mawe hayo. Na maana yamesambazwa kwa kutumia baruti. Kazi ya hiyo miti ni kuilinda shafti lile lisifike sehemu likabana, maana ile ni sawa na njia unayoitengeneza, kulinda usalama wa wale watu wanaofanya nao kazi.
Upatikanaji wa madini ya dhahabu Unaelezwa kuwa wa kukatisha tamaa, huku baadhi ya madini nayo yakipatikana, japokuwa sio lengo hasa kwa hawa wachimbaji katika mji huu wa Nyarugusu, kwani wao hudili tu na dhahabu.
Madini yanayopatikana katika mgodi huu ni yale ya kukamatisha kwa kutumia mercury, sio ya kuozesha, kwa sababu madini yaliyomo mle ni mengi sana. Tuna kopa, kuna sulfa, vitu ambavyo sisi hatudili navyo. Sisi tunachodili nacho ni kimoja tu, dhahabu. Hasa katika uchakachuaji wa kuyachakata inaleta changamoto kubwa, lakini kwenye ukomoaji angalau kidogo inatupa matumaini.
Pamoja na kuwa na kifaa cha kukaushia maji ndani ya duara, bado maji yanayozidi huvunwa na kutolewa nje kwa matumizi mengine, ambapo katika mgodi huu huyatumia kwa kuyatibu na kuwasaidia jamii inayowazunguka.
Kutoka kule chini tumeyatengenezea apartment mbili. Apartment ya kwanza anatoka kule chini anakuja sebuleni, yaani kuna sehemu tumeita kama sebule, ni sehemu ya dimbwi fulani anapofikia mle. Na pale kwenye dimbwi fulani kuna pampu nyingine tena ya kuyatoa pale kuyaleta hapa nje, hatima mwisho na kuyatirisha kuelekea kwenye lambo kule.
Miamba itokayo ndani ya mashimo huwa na mchanganyiko wa madini mengine kama vile shaba. Hapa anaeleza mtaalamu wa miamba.
Ndio mwamba unaoona huu ni mwamba ambao tunaotoa kule chini, ambao ni mwamba unaosadika kuwa na dhahabu. Hasa iko miamba aina nyingi, kwa sababu haiko ratio aina moja tu. Kuna huu unaoona na weupe weupe, kuna nyingine hapa tunaitumia kwa lugha nyepesi, sisi tunayotumia wachimbaji tunaita silidi, ambayo ni shaba tupu. Sawa? Sasa unapofika tu na process ndio unaingia kwenye hali ya mwaloni kule na kukamatisha, ndio kukamua. Sasa hauna guarantee ya kwamba utakuwa na madini kiasi gani, kwa sababu utakachokutana nacho ni hicho hicho. Hatuna. Inategemeana na area yenyewe ya eneo au area yenyewe ya mwamba ulivyokaa, kwamba ni namna gani, kwa sababu inaweza kutokea zikawa dhahabu zikaongezeka au zikashuka. Sasa hatuna guarantee kamili ya kusema kwamba mwamba unazalisha kiasi gani. Ila kwa sasa tunatembea na gramu 1 mpaka gramu 2.
Unaweza jiuliza swali hili. Hivi wanawasilianaje yule anayekuwa ndani ya duara na yule ambaye yuko nje ya duara? Kumbe suala la mawasiliano linaendelea hata watu wawapo ndani ya maduara, kama anavyoeleza hapa
Hii ni pipe ya mawasiliano ambayo ni mawasiliano kutoka kule chini waliko kuja hapa juu. Kwa haya ni mawasiliano ambayo ndio simu zetu za wachimbaji.
Joseph Nicolaus. Yeye ni mfanyakazi katika mgodi huu. Anaeleza jinsi kampuni hiyo inavyotoa ajira kwa jamii inayowazunguka katika eneo hilo la Mawe Meru, ambapo zaidi ya watu 100 hujipatia riziki zao kila uchwao.
Mgodi huu unabeba watu kuanzia 100, ila kuna vibarua vya nani vya vibarua ambao tunawalipa kama kwa day, wanachukua hela yao wanatoka. Na pamoja na hayo tunasaidia shule, tunajenga madarasa, madawati, pamoja na jamii tunazihusisha nao, tunaishi nao vizuri. Jamii ya wakazi wa Nyarugusu ambao wanazunguka mgodi huu wanakuja wanapata changamoto wanapokuwa wanafanya biashara hata ya ununuzi wa mawe, yaani asilimia kubwa mgodi huu unasaidia watu wengi. Na ukilinganisha mazingira ambayo tuko chini ya mgodi wa Onesmo Project Geita, mazingira haya tunasaidia watu mbalimbali.
Mchakato wa uzalishaji huenda hatua kwa hatua, kama anavyoeleza hapa ndugu Simon ambaye ni mfanyakazi katika maduara.
Hapa ni miongoni mwa mitambo ambayo tunayotumia. Mitambo hii ni sehemu ya umeme hii ambao hapa tunatumia umeme. Umeme unapokuwa umenani tuliutengenezea boksi zake hapa, na umeme tunazalishia kupitia kule kuja kufika hapa. Na hapa ndio tunapochukulia matumizi yetu kuingiza duarani. Sasa umeme ukishaenda tunatumia mashine hii hapa ambayo ni mbadala wa nini? Wa umeme ili kazi zisimame. Kwa mashine inaungurumisha, inaendelea kuendesha ile mitambo. Umeme ukishakata tunatumia mashine, na mashine ndio inaendelea kutembeza mitambo, mfano winchi, pampu, kama vitu kama vile. Na tukishatoa pale, na maana hivi vifaa unavyoviona chini, kwa mfano hii hapa. Hii ni pampu hii. Hii iko kule chini. Hizi ni kama za akiba. Sasa hizi pampu ndio zinazonyonya maji, kwa sababu mle ni hali ya maji masaa mengi yanayotumika. Sasa tunavuta maji kupitia nani pampu hizi kwa nguvu ya umeme, Ndio maana kuna pipe fulani hapo inamwaga maji hapo nyuma hapo. Tutafika pale nitakayoelekeza utapaona. Process inayofuata pale kuna vifaa tunavyotumia, kwa mfano kama wafanyakazi unaowaona kule. Kuna winchi na ndani kuna winchi zetu na kuna watu wako kule chini. Kwa hiyo wanamaliza pale mnaanza kuyapakia na kuyapandisha kutumia nini? Winchi. Mwisho wa siku kuutoa mzigo nje. Na ukiisha hapo wanaingia tena kuchoronga. Tunapo jiwe linalofuata ni kulipeleka mwaloni sasa. Mfano kama hapo unapoona kunafikia hatua tahitaji kwenda kuilifanyia process. Litapondwa pondwa, mtaingia kwenye makarasha kama mlioyaona kule, zile mashine zitasaga, utabadilika kuwa unga na utaoshwa, unaingia kwenye kukamatisha, unapata dhahabu yako. Sasa baada ya kutoa uzalishaji hapa nje, wala tunapakia kwenye mifuko. Ndani ya kupakia kwenye mifuko kuna ajira zingine zinaongezeka pia kupitia jamii. Tunachukua mzigo, mnapima kama ni mifuko umetoa hata mifuko, kwa mfano umepata mifuko 300, mkishaipeleka kule kuna watu mtakao waajiri, kuna madadala wa kuisoma kuipeleka kule, wanatumia pesa. Kutoa mfuko mmoja hapa kupeleka nje ni shilingi 1000. Naye atakuwa ameingiza kipato kupeleka kwenye familia yake. Na kuna wakina mama pia wanaokuja kuponda ponda kwa mfano wa kokoto. Akishamaliza kuponda ponda, naye atakuwa amelipwa hela yake. Kwa mfano mfuko mmoja anaweza kupondea shilingi 4000 mpaka 5000. Unaona? Sasa anaponda kwa siku mifuko mitatu minne, anatoka na kipato chake. Na hapo baada ya hapo sasa tunaingiza karashani, tunasaga, tunaingia kwenye hali ya uoshaji kama kawaida.
Baada ya mawe yangu baada ya kuyaanika hapa kama unavyoona nimetoa duarani, mawe yangu sasa yameshakauka. Ninachukua kuyaweka kwenye garasha, na mimina kwenye garasha. Na sasa baada ya kuweka kipimo kinachohitajika kwenye huu mtungi wa garasha kama mifuko miwili, sasa ninafunika garasha langu ili kuruhusu hatua inayofuata. Sasa tunasubiri operator awashe garasha, itachukua dakika 45 hadi saa 1 kuhakikisha njoo ugonge. Operator wetu anafunika vizuri na kuwasha mashine kwa ajili ya kuanza mchakato wa kuzungusha yale mawe. Ndani ya garasha kuna glory kubwa ambazo katika ule mzunguko hufanya yale mawe au mchanga ulainike uwe kama unga kabisa, ule mlaini, ili tuende katika hatua inayofuata ya kuosha kwenye zile mashine za kawaida. Tayari. Tayari.
Anaweza kazima tu.
Baada ya mawe kupitishwa katika garasha lile na kupondwa pondwa, huwa ni dakika 45 au saa nzima. Mawe uliokuwa unayaona magumu sasa yameshakuwa unga tayari. Na yameshakuwa unga, sasa tunakuja hapa kwenye sehemu ya kuosha ili kubaki mchanga mdogo sana ambao tutaenda kwenye mercury pale kwa ajili ya kukamatisha. Ile process inaitwa kukamatisha. Hapa ni kuosha kama ifuatavyo. Unaosha namna hii. Tunapoosha tunakuwa tumetandika junia hili, kwa sababu dhahabu ni nzito kuliko mchanga wa kawaida. Kwa hiyo mchanga wa kawaida hupitiliza, na kwa sababu dhahabu ni nzito, yenyewe hubaki kwenye hili junia.
Baada ya kuhakikisha mchanga wangu umeisha, na sasa inabidi nitoe hapa juu. Na sasa junia langu unavyoona limekamata vitu vichache au ule mchanga tu ambao una dhahabu, maana ni dhahabu inakuwa imeambatana na vijimawe kidogo, kwa hiyo inakuwa na uzito, haitelezi kwenda kule mbali zaidi. Kwa hiyo ninachukua junia langu ninalifua kwenye beseni hapa mbele, ninachukua maji kama hivi. Ninapokung'uta hapa, ule mchanga uliokuwa umenasa hapa unabaki kwenye hili diaba, junia linabaki tupu. Baada ya kumaliza, kwa sababu kazi bado inaendelea, naweza nikaendelea, lakini mchanga wangu nilioupata napunguza maji, mchanga wangu mbaki kidogo. Sasa ni tayari kwa ajili ya kwenda kukamatisha kwenye hatua inayofuata. Okay. Hapa ni kuchenjua mahali ambapo hii hatua ni hatua ya mwisho baada ya mchanga kutoka garashani kwenda kupitishwa mashineni pale kuoshwa. Ule mchanga kidogo unaobaki ndipo nauweka kwenye kalai hapa. Ninamimina mercury hii ambayo tayari nishaweka, na baada ya kuweka sasa naanza kutikisa namna hii. Baada ya kutikisa karai hii kwa muda mrefu na ule mchanga ambao hauna dhahabu unakuwa unabaki kwenye hili beseni na mercury inabaki kwenye karai, na naendelea kutikisa huku nikibalance kwamba mchanga unatoka na mercury inabaki kwenye karai. Baada ya kufanya kazi kwa muda sasa, mercury ambayo imekamata dhahabu tu bila mchanga inakuwa imejitenga. Ninachokifanya ni kuchukua kitambaa ili kuondoa ile dhahabu iliyo katika mercury kwa namna hii. Ninamimina mercury humu kwenye kitambaa kwa namna hiyo, na ninakunja kitambaa changu vizuri, kwa sababu mercury nikimiminika, ninapokamua hapa mercury itatoka na dhahabu, kwa sababu yenyewe sio kimiminika, itabaki ndani ya kitambaa. Kama unavyoona mercury inatoka, inatoka, na sasa dhahabu itakuwa ndani ya kitambaa. Na sasa nakuwa nimeshatoa dhahabu yangu, iko mkononi hapa dhahabu yangu, na sasa nitaweka kwenye karatasi na kuipeleka kwenye moto kuichoma, ili mercury iliyobaki ambayo imeshikanisha dhahabu iweze kutoka kama mvuke. Inapotoka kama mvuke, inabaki dhahabu katika rangi yake ile ya gold au njano tayari. Sasa nitakuwa nimepata mali yangu na kwenda kwenye process za kuuza na kupata kile ambacho kimepatikana katika siku hiyo.
Sababu unapoikamatisha inakuwa kama mfano wa shaba. Ya, inafanana na shaba ikiwa mbichi. Baada ya kuichoma inageuka inakuwa kama shilingi 100 au kama shilingi 200 kwa rangi yake. Ndio unaipeleka. Sasa unapoipeleka kule, ukimaliza kusajili, unaruhusiwa kwenda kuiyeyusha tena hatua nyingine. Unaipiga kwa gesi, inakuwa kimiminika. Baada ya kimiminika inageuka kuwa chuma. Hapo ndio unaingia kwenye ubora zaidi wa kutambua kwamba madini yako yana ubora wa kiasi gani. Yaani kwa neno jingine ni asilimia sasa ya ubora wako wa dhahabu pure ile.
Soko la dhahabu mjini Nyarugusu hupokea dhahabu na kuzipima na baada ya hapo huziingiza sokoni. Na tunaye Emmanuel Kitelia, huyu yeye ni meneja wa soko hilo, anaeleza mchakato mzima wa upimaji wa dhahabu.
Huu ni mzani ambao tunautumia hapa soko la dhahabu kupimia uzito wa gramu wa dhahabu. Kutokana kwa mfano mtu atakusanya huko mwaloni atakuja hapa. Huu ni mzani ambao tunatumia kupima uzito tu wa dhahabu husika. Kwa mfano hii hapa tutaiweka, na huu mzani unapima vitu tofauti tofauti. Taangalia sasa unapima dhahabu au nini? Maana unaweza ukapima kitu tofauti na dhahabu. Karibu. Ukiwa unapima purity sawa, kwanza unahakiki mzani kwanza. Kuna kiwango maalum cha kupima dhahabu kwenye maji ambayo ni temperature ya maji inatakiwa iwe 24 au kuanzia 15 hadi 24 range ya.
Mama Pendo Onesmo, ambaye yeye ni mke wa mmiliki wa migodi hii. Yeye anaeleza namna familia yake wanavyosaidia jamii sambamba na wafanyakazi wao katika mgodi huo kujiweka sawasawa kiuchumi.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu, mimi pamoja na mume wangu na familia yangu na wote kwa ujumla watendakazi wapo kwenye mgodi wa Marugu Onesmo. Kwa kweli tunagusa jamii wengi sana, sekta mbalimbali, kusaidia wanafunzi, kuwapatia misaada jamii pale wanapopungukiwa, wakija tunawasaidia. Pia kazi ya Mungu inaenda kupitia mgodi wa Marugu Onesmo. Waajiriwa ni wengi, japo sitasema idadi, lakini nafikiri waajiriwa wote wako vizuri. Na mzee anawahimiza kila mtendakazi awe na maisha mazuri pamoja na familia yake, ahakikishe kwamba maisha yake ni mazuri. Ndio kipaumbele mzee anachokifanya pale mgodini.
Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ni matumaini yangu umebarikiwa na makala haya ya leo kutoka mkoani Geita katika mji mdogo wa Nyarugusu. Na kwa leo sina la ziada, hadi wakati mwingine. Na kwa wakati wote huu kumbuka ulikuwa nami naitwa Eliesa Kimweri. Hadi wakati mwingine, Mungu akubariki.
How could we be so close, my Lord, and far away from you? How could a world of loss and pain retain the hearts of men? In death we dwell today. Lord, we need to know your ways. How could the reason of the world and wisdom of the day, drawing from deep the hand of God, rely on fellow men? And how could we forget abounding grace to see? Amazing grace I see, it found out you and me. To know your name, amazing grace, to live so close, Emmanuel. You make me love to praise you all the day.
Of God, the great I am, the King of Kings. Alas, and did the love of God reach so low? Amazing grace. Your Jesus Christ, the Son of God, the great I am, the King of Kings. Alas, and did the love of God reach so low?